Sasa siku 30 za mshahara, siku 30 zako zile, kama walipo 30,000, basi kwa siku shilingi 1,000. Chukua 1,000 mara siku 7 mara miezi 12 mara miaka 10. Sasa ndio sisi severance pay utakulipwa wakati unaishwa kazi.
Mm. Na kwa nini we miaka 10?
Nadhani ni bunge liliona lilipendelea kwamba sisi tuweke miaka 10, wao wanaona inatosha.
Mm.
Hapakuwa na reason kwa nini juu sababu kimsingi kwa nini tuweke miaka 10, lakini bunge liona tuweke tu miaka 10 iko fair.
Mm.
Yeah.
Mimi nilikuwa nina swali lingine hapo kwenye swala hili hili la ajira.
Ndio.
Kutokana na ukosefu wa ajira hapa nchini na watu wengi wamekuwa wakisoma kama tunavyoona na kumaliza kila ungwe tunaona watu wana graduate na kuingia mtaani, na swala la ajira imekuwa ni kilio kwa watu.
Ndio.
Lakini sasa ukosefu huo wa ajira umepelekea watu kuingia kwenye ajira kwa mihemko sana, yani kutokuangalia kwamba kuna rules gani kwenye mkataba, na kama unavyojua tuna ile nature ya kitu kikishaandikwa kwa Kiingereza, mtu tu anaangalia sehemu ya kuandika jina lake na saini, lakini hajui ndani ya huo mkataba kuna na jina, saini na sehemu ya mshahara.
Mm.
Lakini tumedevelop kidogo, tumeangalia sehemu ya likizo, basi hivyo vitu vingine vilivyoandikwa huko watu wengi hii mihemko ya design hii, kama mwanasheria hujakutana na kesi nyingi za design hiyo?
Kesi ambazo zinatokana na mihemko sasa, kwa mujibu wa taaluma yangu, ni pale tunapoona gaps ambazo huyu mtu anasafa sambamba na ile mihemko. Kama sisi sasa tunaassume kwamba hizi gaps ambazo ameshindwa kuziangalia wakati wa kusaini mkataba zimezaa haya matatizo.
Ndio.
Kwa mfano sasa anakuta haangalii muda wa haki zake wakati anasaini ule mkataba. Kama masaa ya kazi ni masaa 12, masaa 8 kwa mujibu wa sheria, na extra duties itakuja sasa baada ya masaa more than baada ya masaa 10, masaa 8. Na huyu sasa anasaini mkataba na mwenye mkataba anamwajia anamwambia masaa ya kazi itakuwa ni masaa 9 au masaa 10. Na yeye anasaini. Yeye ni contract ya kazi mpaka upate mwanasheria ambaye atafafanua kwamba hii contract iko bias kwa mujibu wa katiba.
Basi.
Lakini kama ukisaini masaa 8 au masaa 10 ni mujibu wa ajira na ukakubali, of course umeenda kwa mihemko kwa sababu hujaangalia kama sasa hapa natoka nyumbani saa ngapi, saa 10 jioni na masaa 12 ndio ndio kumshapita. Kwa kuangalia,
Mihemko inakuwa imewachanganya.
yeah.
Ni ajira gani ambayo inapaswa kutokuwa na mkataba? Kuna ajira yote ambayo sio lazima kuwa na mkataba, ama kuna kipato ambacho sio lazima mtu awe na mkataba?
Practically ziko ajira nyingi sana ambazo hazina mikataba. Ni kwa sababu zile zinaenda kwa mujibu wa tunasema deemed contract. Yaani ni zile ajira ambazo kwa mfano mtu anakuja anafagia hapo uwanjani, anafyeka fyeka majani, mnaishi kimazoea kama jirani. Ile ni ajira. Hamjaandikishana na mnalipana fair tu.
Hamjaandikishana. Ndio.
Kama mazoea kwamba kufyeka nyasi uwanjani inaweza kuwa 2,000 kwa siku, haiwezi kuwa 100,000. Kwa hiyo hamna haja kuandika mkataba kwa sababu tunaishi kwa mazoea. Yeah.
Ni muda nadhani kama miezi kadhaa imepita, serikali iliweza kuanalyze I mean, kiwango cha mishahara ambacho watu wanapaswa kulipwa. Naona bungeni waligusagusa, lakini makamu wa rais akaiposti ikawekwa, lakini sidhani kama inafuatiliwa ile kuanzia watu wenye level certificate, diploma, wakagusa nyanja mbalimbali na vitu kama hivyo, na tulisikia kwamba itapelekwa kwa ajili ya kujadiliwa upya, lakini ukifuatilia katika uhalisia sidhani kama inafuatiliwa kwenye mikataba mingi ya ajira sasa hivi. Kama mwanasheria unaona kuna haja ya serikali kupanga hadi level za mishahara kutokana na level za elimu za watu?
Mshahara.
Yeah. Wizara husika, Wizara ya Ajira, Maendeleo na Jamii na Ustawi wa Jamii, ndio ina takwimu halisi ikihusika na ikijihusisha na stakeholders wengine kama Wizara ya Fedha na Uchumi, ndio inajua sasa hivi nchi imeendelea kwa kiasi kadhaa na mapato na matumizi ya kwa kiasi kadhaa. Kwa hiyo mfanyakazi anapouza labor source kwa kampuni au taasisi husika, ule ujira ambao serikali inaweka ceiling kwamba ishie hapa au floor hapa, Ina maana kwamba inajua kampuni au taasisi kwa level ya Mtanzania inaweza kumake profit kiasi kadhaa na ikaajiri labor source ya uwezo wa level hii kwa ujira huu. Kwa hiyo hizi taasisi mbili zinajua na ndio maana zikapanga vile. Kwa mimi tu hoja yangu tu, wito wangu kwa Watanzania na kwa serikali ni kuona zile haya matamko yamekuwa sheria na yakawa executed kwenye court of laws kuweza ku yeah.
Kabisa, kwa kila mtu na hizi taasisi zielewe.
Yes.
Na tukiachana na hiyo pia turejee kwenye swala hili la wafanyakazi wengi kwenye swala la kuvunja ambalo aliongelea Bite, kuvunja mikataba ama mwajiri kuvunja mkataba.
Yeah. Na kuna mmoja kauliza pale kupitia akaunti yetu ya YouTube, ametaka naye kufahamu zaidi kwamba pale mkataba unapotaka kuvunjwa, yule mwajiriwa anatakiwa achukue hatua gani?
Ndio.
Yaani uzifafanue vizuri hizo. Na mwajiri, yule mwajiriwa na mwajiri wote wanatakiwa wafuate taratibu zipi?
Kwanza kwa mujibu wa mkataba wao wenyewe unaoongoza, lakini pia kwa mujibu wa sheria lazima kwanza wape notice. Kama ni mwajiri atoe notice kwa mwajiriwa mwezi kabla au hata siku 30 au below.
Mwezi kabla.
Sio mandatory kwa sababu inategemea na hali ya mtu kwa wakati anataka kufanya nini. Lakini ni siku 30 watoe notice kwanza ya termination. Lakini ya pili, lazima kama mtaka kuvunja kwa mujibu wa tunasema nini operation, basi lazima pia apewe notice kwamba ilikuwa ina under operation, operation inataka kupanua kiwanda. Sasa serikali imeona inataka kupunguza wafanyakazi kwa mujibu wa hizo wizara husika, sasa hivi haimeki under operation.
End operation, yeah.
Yeah.
Na kwa mfano sasa kuna tumeona kuna cases nyingi za waajiriwa, unakuta amekaa kwenye kampuni zaidi ya mwaka au muda fulani, hakuna profit yoyote ambayo anakuwa anaipata kama mishahara na vitu kama hivyo, kwa hiyo inampelekea fanya kazi kuquit ghafla na anaandika notes ya 24 hours. Hiyo kwa upande wa kisheria imekaa vipi hiyo? Yaani anaona kuliko endelea kukaa huu mwezi mwingine na kati hamna profit yoyote, anaona within 24 hours I'm no longer your worker. Hiyo imekaa vipi kisheria?
Sheria itabaki pale pale. Kama ulikuwa ni mwajiriwa halali kwa mujibu wa sheria, sasa kutolipwa au kulipwa kuna haki zako pale. Sheria inasema kwamba ni wajibu wa mwajiri kumlipa mwajiriwa na kutoa vitendea kazi na kuhakikisha usalama wa kazi, usalama wa mazingira ya kazi. Sasa kama umeona vile zile stahiki uzipati, unaweza ukampeleka katika mamlaka husika ya kisheria kutafsiri sheria, au unaweza ukadesire mwenyewe kuacha kazi, lakini bado una stahiki za kudai kwa mujibu wa mkataba na sheria, udai zile stahiki ambazo mwajiri hajazitoa. Sio lazima kuacha kazi, ila kama umedesire niache kazi nika opt kwingine, unaweza ukaacha kazi.
By experience katika sekta hiyo ya sheria, ni nini hasa ambacho kinasumbua sisi wa Tanzania na jamii ya sasa hivi? Nini ambacho kinasumbua kwenye kizazi hichi kuhusiana na masuala mazima ya kisheria?
Kwa muktadha wa mambo ya ajira, wengi hawajui stahiki zao kwenye termination of employment. Wengi ni tatizo, hawajui kwamba kuachishwa kazi sio haki ya kisheria. Mimi wengine, yani wao wanaamini mwajiri kuisha kazi ni haki yake, sababu ni sehemu yake, ni kampuni yake au ni taasisi yake, wakati sheria inasema kwamba lazima unapoachishwa kazi kuwe kuna sababu za msingi za wewe kuacha kazi, na ndio maana unaweza ukamshtaki kurudi kazini na akakulipa muda wote ule ambao alikusimamisha kazi, hata kama ulikuwa nyumbani, ulikuwa una proceed na kesi, atakurudisha mshahara wako wote ule ambao ulikuwa absent, exempted from home, from job, atakulipa na fidia nyinginezo.
Naam.
Lakini ya pili, calculation ya cost zile, fidia zile, Watanzania wengi hatujui tunafidiwaje, kwa taratibu zipi, kwa mahesabu yepi.
Lakini pia tofauti ya fair termination na unfair termination, Watanzania wengi hatujui kama hapa nimefukuzwa kinyume na sheria au sambamba na sheria, hatujui. Lakini pia namna ya kuingia kwenye mikataba ya kazi, pia wengi hatujui kuangalia haki zetu, whether zina reflect ule mkataba una reflect haki za mwajiriwa. Hilo ni tatizo, na ndio kesi nyingi ambazo tunakutana kwenye maofisi kuweza kufafanua haki ipi anaipata baada ya kuacha kazi, au haki ipi anaweza kaifuatilia baada ya kuacha kazi, au haki za mtumishi, haki za mwajiriwa, I mean, wakati wa kazi. Tuna taasisi hizi za OSHA, watu wa mazingira, ndio zinasaidia pamoja na CWF, ile kamati ya commission ya fidia kwa wafanyakazi, na commission CWF. Zote hizo zinazungumzia maslahi na haki za mfanyakazi kiafya na kimazingira. I mean, mazingira ya kiusalama wakati wa kazi. Wengi hatujui kuweza kudai haki zetu na kuweza kwenda mahakamani kushawishi vyombo vya dola kuhamasisha usalama wa kazi katika mazingira ya kazi. Hilo hatulijui. Of course nadhani tunalijua, tunaona practical physically, ila namna kuliforce tunakosa ushauri, confidence ya kuweza kudai mazingira ya kazi ya usalama kiasi gani. Yeah.
Kuna hili suala la kuanzishwa kwa vyama vya wafanyakazi sehemu za kazi kwenye taasisi ama kwenye kampuni. Vile vyama vya wafanyakazi mara nyingi vimekuwa vinasaidia kutetea labda wafanyakazi pale panapotokea labda pana changamoto ama pana shida fulani. Sasa ni sifa zipi ambazo zinatakiwa kuzingatiwa katika uanzishwaji wa vile vyama vya wafanyakazi kwenye kampuni ama taasisi?
Sheria iko wazi. Cha kwanza ni lazima hizo taasisi, hizo vyama vyo vinalenga maslahi ya mfanyakazi na ziwe targeted, yani object yake iwe ina reflect kada husika. Kama mnaunda chama cha wafanyakazi cha wafanyakazi wa migodini au chama cha wafanyakazi cha wanasheria, kwa sisi tuna chama chetu Tanganyika Law Society, lazima object zake zitakuwa zinalenga maslahi ya wanasheria, lakini pia kisiwe kinyume na sheria, I mean katiba na sheria ndogo ndogo. Lakini pia ziwe vyama vya kazi vio vinagusa, vio vinajua sheria husika ambazo zinazuia baadhi ya activity ambazo vyama vya wafanyakazi vinaweza vikaundwa. Kwa mfano, mwanasheria hapaswi kuandamana, sheria inazuia. Tukimaanisha wakili, hakimu, jaji, state attorneys, sheria inazuia kuandamana. Sisi tuandamane. Sisi tukiandamana sasa magereza yatajaa watu. Sisi ndio tuna execute watu wakafungwa. Vibaka watajaa mtaani. Na maana hakimu akisha kazi, hukumu haziendi. Daktari aache kazi. Kwa hiyo vyama vile vilenge muktadha wa kisheria huku. Sheria inasemaje? Mzima moto aache kazi. Yeah. Kwa hiyo viguse hastahiki.
Do, sheria hii ni pana unapojaribu kuangalia kuhusiana na masuala zima ya ajira na kazi, na upana wake ina vipengele vyake mbalimbali.
Yes. Yes.
Nafikiri mtazamaji wa Lumen TV ambao unatutizama, kuna kitu ambacho unaendelea kukipata ama kujifunza kuhusiana na swala zima hili la ajira na kazi, sehemu ya kazi, kwamba unapoanza kufanya kazi basi hakikisha unapata mkataba wako ule wa kazi, kwa sababu mwisho wa siku ule ndio unaokulinda sehemu ya kazi. Lakini pia usome na kuelewa, isiwe umeajiriwa umesaini mkataba lakini huelewi, kumbe mwisho wa siku kuna vipengele mle ndani vinakufunga ama vinakukandamiza kwa namna moja ama nyingine, uweze kuelewa zaidi. Des, kama una swali lingine la mwisho kabla hatujaagana naye.
Ya, mi kikubwa nilikuwa natamani tu kujua tu vile vya msingi, lakini pia naamini mtazamaji amejifunza kwa sehemu, ambapo nadhani hii kesi kubwa iko kwenye swala la kuvunja na kuvunjwa kwa mkataba, lakini pia kujua haki za msingi, lakini kupata muda wa kupitia mkataba. Hiyo imekuwa ni changamoto hasa kwa vijana. Ukisikia umeitiwa ajira na mkataba uko mezani na ukaona kabisa mshahara ni kiasi fulani, basi wewe vingine hivyo unamwachia mwajiri tu, kumbe Kuna vipengee vingi sana ambavyo vinakuwa viko limited mle ndani. Naamini kuna elimu kubwa ambayo mtazamaji ameipata kwa siku ya leo kupitia Hello City. Zaidi na zaidi, kwa kuwa bado tutakuwa na nafasi nyingine na mwanasheria, naamini tutakuja kuongelea vitu vingine nje ya wafanyakazi. Kuna sheria nyingi nyingi za mirathi na vitu vingi ambavyo pia hiyo ni episode nyingine ambayo tutapata fursa pia ya kuzungumza naye.
Yeah. Yeah, hapa tumezungumza kwa ufupi, lakini wakati mwingine tutatenga muda kabisa tuzungumze kipindi kiwe kimejaa. Atazungumza vizuri sana na ataifafanua kwa undani. Sasa tunaagana naye kwa sasa. Yeah. Tunaagana naye kwa sasa. Tunakushukuru sana Mr. Hans Evans kwa kuweza kufika katika kipindi hiki cha Hello City, kwa sababu tunajua kwamba tayari umempatia mtazamaji elimu nzuri sana sana. Tunapata break fupi, alafu tutakaporejea tena mtazamaji, tutakuwa na mchungaji huyu anaitwa Pastor Ezra. Huyu naye atakwenda kuzungumzia na kuhusiana na swala zima la imani ya kufunga, ukizingatia kwamba nchini Kenya kule wenzetu kuna mchungaji pale anaitwa Paul Mackenzie. Aliweza kuwaaminisha waumini wake wakaweza kufunga mpaka wengine wakafariki, wakaokotwa kwenye misitu ile wakiwa wako wengi sana. Sasa atatueleza kwamba imani ya kufunga inasemaje mpaka kufikia hatua hii ya kifo. Atatueleza kwa undani. Tunapata break afu tunarejea.
Sawa sawa. Kuza soko la biashara yako sasa. Tambua wateja wako nao wakutambue. Tangaza na Lumen Media kwa njia ya redio na TV uweze kulifikia soko la wateja.